Mimi ninaitwa Mchungaji Benegino William Matonda wa kanisa TAG Naipanga Shalom. Napenda kumshukuru Mungu sana katika mwaka huu wa 2021 ulioisha. Yako mambo makubwa ambayo Mungu amekwenda kuyatenda katikati yangu ndani ya mwaka 2021. Kwanza tulikuwa na semina ambayo tulifanya mwezi wa 8 ya Umoja wa Makanisa. Nilikuwa ni mwenyekiti wa Umoja wa Makanisa na tulifanya hapa na makanisa yote na mafanikio yalikuwa makubwa. Tulimuona Mungu katika semina hiyo, na baada ya hapo kulikuwa na mkutano mkuu ambao mkutano mkubwa tulifanya hapa na mwezi wa 8 tulifanya mkutano mkubwa wa Injili. Tuliona mambo makubwa Mungu akiponya na watu wengi walikuwa wameokolewa, na bado baadhi wanaendelea na wengine walikata tamaa na kurudi nyuma, na bado hatukata tamaa, tuliendelea tena na huu mwezi wa 12 tulikuwa na mkutano pia mkubwa wa section ambao ulifanyika hapa Naipanga kwenye kanisa letu la TAG na Gaga, na pia katika vijana wa kanisa la mahali hapa nao wamenitia moyo sana. Wamenitia moyo. Kuna simu hii ambayo niko nayo hapa kubwa hii kwenye sikukuu ya vijana wao walinunulia, na haikutosha pia hata mama walinunulia vitenge, na haikutosha hapo wakafyatua tofali na wakanijengea nyumba yenye chumba 3 na kumbi. Hiyo ni kazi ya vijana wa kanisa la mahali hapa kwa mwaka huu wa 2021 ulioisha. Kwa hiyo yako mambo makubwa Mungu aliyoyafanya katika mwaka 2021. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Natarajia kwamba yatafanyika makubwa zaidi tena na tena katika mwaka wa 2022 ulioingia. Kwa hiyo katika pongezi hizi nina sababu sana ya kumshukuru Mungu kwa sababu nimeona Mungu aliyonitendea, najua si kwa akili ya kibinadamu, maana ni Mungu alisema nao na hatimaye wakafanya mambo makubwa. Na mimi sikutarajia huenda leo hii ningeweza kushika simu kubwa kama hii, ila ni wao walio sababu. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu na nawaombea tu Mungu aonekane kwenye kazi zao za mikono.
Amina. Sawa, tunaamini ya kwamba pia mwaka 2022 tayari tumekwisha kufikia, lakini wako ambao watu wamekata tamaa, wamevunjika moyo, pengine kwa mwaka mzima wa 2021 hakuna kitu cha ziada kikubwa ambacho wamekipata ambacho watafurahia mwaka na mwaka umekuja kuingia mwingine. Wewe una kipi cha kuwaambia wao ambao wamekata tamaa ya maisha?
Mimi ninawatia moyo kwa sababu changamoto katika ulimwengu tuliokuwa nao hazikosi. Na changamoto ni kama mtihani wa mafanikio ndani ya maisha ya muamini. Kwa sababu ukiwa umeshamwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi na maisha yako, kama hautakabiliana na changamoto, bado wewe utahisi hauko sawa sawa mbele za Mungu. Maana changamoto ni mtaji. Ni maana sawa sawa hata yule mtu ambaye mwanafunzi anasoma asipokutana na mitihani, ina maana hawezi kuonekana kama yule ameshasoma. Lazima afanye apate mitihani, na baada ya kushinda mitihani ndo anajua yeye ana upeo gani wa uelewa kutokana na masomo aliyosoma. Kwa hiyo hata maisha ya kiroho ndivyo yalivyo. Ina maana unapopita katika mitihani, Mungu anachohitaji wewe ushinde mitihani. Ina maana kwamba hata hali kama iko ngumu, utaona hali ngumu kimaisha na kiuchumi, lakini bado umefanya mambo ya Mungu, usivunjike moyo wala usikate tamaa. Maana Mungu anasema kwamba utavuna kwa wakati usipozimia moyo. Ina maana tarajia kupokea baraka baada ya kushinda majaribu. Kwa sababu hata Bwana wetu Yesu Kristo aliposhinda majaribu ya msalaba, wakamuua akafufuka, ina maana alitangaza ushindi. Na ndio maana bado jina lake mpaka leo tukiwekea mgonjwa na kupokea uponyaji, mapepo yanawatoka watu. Ni kwa sababu ya nini? Ya kushinda majaribu. Kwa hiyo nawatia moyo wale ambao wapo katika changamoto, wasivunjike moyo, waendelee kumtumaini huyu Mungu. Maana wamtumainie Bwana ni kama mlima, kwa sababu hawatakuwa na kitu chochote ambacho kinaweza kuwashindisha wao kupokea baraka zao kwa Mungu, kwa sababu tumaini likiwepo ndani yao. Kwa hiyo bado nawatia tu moyo waendelee kumtumikia Mungu, na Mungu ataonekana katika kazi ya mikono yao.
Kwa majina naitwa John Makame, naabudu kanisa la TAG Naipanga.
Mimi kwa mwaka 2021 nimefanya kazi zangu za mikono. Mungu alinibahatisha kwamba nguvu zangu nilikuwa nazo za kutosha, na sehemu nyingi niliajiriwa kujenga. Nimejenga kama majumba matatu hivi, lakini sijabahatika hata kupata pesa. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu alinipa nguvu ya kufanya kazi, na nimefanya ile kazi kwa moyo, kwa sababu wanapokuajiri kwamba ukafanye kazi, kuna wengine hawana pesa, kuna wengine hawana nini, wanakuja kukuambia takupa pesa. Kwa hiyo unapoenda kufanya kazi, kumbe hawana pesa, baadaye mwisho wa siku utasikia hela ilikuwa kesho, ngoja kesho kutwa. Kwa hiyo nimepitia changamoto 2021 sijapata pesa, ila namshukuru Mungu kwa sababu nimefikia 2022. Naamini huu mwaka wangu utakuwa mafanikio kwa sababu amenifikisha kwa usalama, naona amenifikisha kwa nguvu mpya. Kwa hiyo namshukuru Mungu, hata kama wakafika wengine kuja kuniomba kufanya naye kazi, si ajabu nikaenda kufanya kazi, kwa sababu hizi kazi zingine tunafanya kwa moyo. Kwa hiyo shuhuda yangu ni hiyo. 2021 nimepitia changamoto nyingi sana ambazo hata saizi sijashika mkononi hata shilingi 10,000, hata shilingi 2,000 sina. Yaani hapa hata sikukuu naweza kusema nimefanya kazi kutoka 2021 mpaka kufikia saizi sina hata kusema hata soda kunywa, sijajua kama nitakunywa soda.